Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea tiba ya kupunguza sumu mwilini, tiba ya kupunguza sumu itokanayo na kemiko mwilini mwako kwa vyakula, vinywaji au dawa tunazozitumia zenye sumu ya kemikali ambayo inaenda kubaki katika mwili yetu. Sumu inaenda kubaki katika mili yetu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutaitibu hiyo sumu au tutaitoa hiyo sumu katika mili yetu? Tunatakiwa tutafute mti wa mwalovera. Tukishapata mti wa mwalovera, tunatakiwa tukate ile jani la mwalovera, tutakata chini, alafu pia utakuja kukata na juu. Tukikata chini na juu na katikati linalobaki, unatakiwa unalitoa gamba. Ukishalitoa gamba, itabaki nyama za mwalovera. Zizo nyama za mwalovera zitakazobaki, utachukua pia na tangawizi. Tangawizi pia utaimenya. Baada ya kuimenya pia utaikatakata vipande vidogo vidogo. Ukishapata dawa yako ya mwalovera ambayo umeshaikatakata tayari pamoja na tangawizi, utachukua dawa zako mbili utazichemsha, ila usiweke maji mengi, weka maji kidogo. Weka maji kidogo. Ukishachemsha juisi hiyo utatumia kuweka kwenye firiji. Utaweka kwenye firiji ipoe, ipate baridi. Baada ya kupata baridi, utaitoa kwenye friji, lile baridi lipungue. Baridi likishapungua, utaweka kwenye glasi. Utachukua glasi moja, utaweka dawa yako, utakunywa kutwa mara tatu. Ukishamaliza hapo, pia utaihifadhi kwenye friji. Kila itakapoisha dawa hiyo, utaiandaa kwa mfumo huo huo. Utatumia dawa hiyo kwa muda wa wiki moja mpaka 4 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo sumu mwilini itakuwa imetoka insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.